Nimeokoka. Amina. Ni mama wa watoto wawili na binti mzuri tu baba, mkubwa kunishinda, nitamlete. Na nina kijana mzuri. Msichana ako amemaliza first year university Nairobi, na mvulana ako form 3 Kapsabet Boys. Hata anafika leo nyumbani kuja kwa half term. Na ninamshukuru Bwana kwa sababu ya wema wake. Nasikia niimbe tu wimbo mmoja mistari miwili. Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu, Mungu wetu ametushindania. Mungu wetu. Huenda usielewe kwa nini nasema Mungu wetu ametushindania. Nimeolewa Chonyi, niko nyumbani. Alipoaga mume wangu, walisema hatutaweza, walisema hatutaendelea, walisema wanangu hawataishi, lakini Mungu wetu ametupigania. Mungu wetu, Mungu wetu ametupigania. Mungu wetu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wanaendelea vizuri na ninajua Bwana ataendelea kuwatenda mema. Sema amen. Hakuna jambo kubwa ama nzuri kama kujua. Ujapokaa katika maisha na ukose kujua kitu, mtu mmoja alisema kitu usichokijua ni kama giza kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukiwa na uwezo wa kujua, unaweza pewa mashini nzuri tu, hata hii microphone ni kazi ndogo tu, lakini nikikupa hii microphone, yamkini hauijui jinsi inavyofanya kazi, yamkini haujatambua ni nini kilicho ndani. Hakika waweza kuishi na hii microphone na usiiache ikawaka. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka kuongea nguvu za kutambua. Nashukuru Mungu kwa dada ambao wamehubiri asubuhi, wahubiri wa asubuhi, Mungu awabariki. Utafikiri tulilala nyumba moja. Sema amen. Lakini hakuna jambo la muhimu katika ulimwengu wa leo kama neno kutambua. Sema amen. Na si kutambua kitu tu, kumtambua Mungu na kujitambua mwenyewe na kujijua wewe ni nani. Sema amen. Kuna watu wataishi katika ulimwengu wa leo, wafikie mwisho waondoke, lakini hawajafikia kujua wao ni nani na hawakuishia hatima walioitiwa na Bwana. Hilo ni la kusikitisha. Lakini ashukuriwe Mungu, maana wewe na mimi tu hai leo ili tukatambue makusudi ya Mungu ndani ya maisha yetu. Sema amen. Sema amen. Hebu nisome neno katika Yohana. Kuna kitu mwandishi wa Yohana amesema, John chapter 14 mstari wa 20 na 21. Anasema hivi, Yohana 14:20-21. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Siku ile ninyi, kwa ufupi, unaweza ukaishi ukakaa muda mrefu ukafanya mambo makubwa kulingana na macho yako ni makubwa, kulingana na macho yako ni mazuri, kulingana na macho yako umehitimu ama umewahi ama umepata ama umefanikiwa. Lakini anasema siku ile ninyi mtatambua. Bwana apewe sifa. Ni kusema umeishi lakini hukutambua. Bwana apewe sifa.
Na anasema nini? Kwamba siku ile utatambua nani ndani yenu, kwamba Yesu yuko ndani yako, yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye. Siku ile utatambua ya kwamba wewe undani ya Kristo Yesu na Yesu yuko ndani yako, si nje. Hatuji kumpata Yesu hapa, yuko ndani yetu. Sema amen. Siku hiyo ndio utajua yeye ndiye mwenye amri zako na yeye ndiye amri, ameshika amri za Baba. Na siku ile utatambua hilo, utakapompenda ndiye naye atakapokupenda. Sema amen. Mara nyingi tunakaa katika ulimwengu wa kutokujitambua. Na kuna mambo mawili nataka utambue tu. Na jambo la kwanza, tambua Mungu ni nani kwako, si kwetu. Sema amen. Si kwetu, maana kuna kipindi inafika uwe wewe. Kuna kipindi itafika usimame wewe. Mungu wako aonekane, si Mungu wetu. Si Mungu wa kule nimetoka. Ni Mungu wangu aonekane. Nilipoachwa nikatelekezwa, ndipo nilisema, Mungu wangu uko wapi? Si Mungu wetu na mume wangu, maana ameshaondoka. Ni Mungu wangu uko wapi? Mpendwa, tambua Mungu binafsi. Sema amen. Wanapotea wengi, wanapotezwa kwa sababu ya kwenda na Mungu wetu. Sema amen. Kwa hivyo wajapopotea wale wako mbele yako, wajapopotea wale umeshikamana nao kwa Mungu wao, nawe utapotea. Lakini jitahidi wewe kutambua ya kwamba Mungu yuko ndani yangu, nami nipo ndani ya Mungu. Sema amen. Na upendo wako uelekeze kwa Mungu, ndipo utafanikiwa. Sema amen. Hapo chini anatuambia kusema nini? Anasema naye anipendaye atapendwa na Baba yangu. Kwamba yule anayenipenda mimi Yesu, sikuja kusifu tu na kuabudu, lakini wewe je, una ushirika wa binafsi na Mungu? Imani yako ndani ya Kristo imekaaje? Msimamo wako ndani ya wokovu katika nyakati tunazoziishi. Mimi nimekataa kusema nchi ya Kenya ina shida. Maana mimi si sehemu ya shida ya nchi ya Kenya. Mimi ni suluhisho la nchi ya Kenya. Sema amen. Amen. Nimekataa kuiba shida za Kenya. Maana mimi ni mwana wa Mungu. Siishi kwa sababu ya economy ya Kenya. Sili kwa sababu ya shilingi ya Kenya. Nala kwa sababu ni mwana wa Mungu na ni mrithi katika Kristo. Na kuna mambo sistahili kuhangaikia. Kuna mambo yanaitwa haki yangu kama mwana. Maana anasema anipendaye atapendwa na Baba yangu. Yaani Mungu akikupenda Haleluya. Wakiibiwa wengine. Mimi nina ushuhuda. Nilihama ile nyumba nilikuwa nakaa na nikaingia kwangu. Na hiyo siku nimehama, nilipohama nilikaa wiki moja nikilinda ile nyumba nilikuwa nimetoka, maana ilikuwa ya serikali. Na aliyeingia ndani nikamwambia vizuri tu kabisa kwamba hii nyumba nimelinda wiki nzima, japo haikuwa na mtu, ili nikukabidhi nyumba ikiwa salama. Lakini ni sharti ulinde nyumba yako mwenyewe. Japo yangu nilikuwa naacha naenda wiki nzima na iko peke yake na ina amani na ulinzi. Bwana apewe sifa. Nilikaa pale miaka 7. Na nikawa nimemshauri vizuri tu nikaondoka. Hiyo wiki aliyoingia alimaliza siku 2, siku ya 3 alisafishwa kila kitu. Ile lori ilileta vitu ndio ilikuja kuiba. Akasafishwa kila kitu. Nyumba ya 3 bedroom house. Lakini mimi niliishi miaka 7 chini ya ulinzi wa Bwana. Na sikulinda kwangu, nililinda ikiwa tupu ili irudi mikononi mwao ikiwa salama. Lakini wakati nilikaa ndani, nilikuwa nikiondoka ninajua nina mlinzi anayelinda. Kwa nini nilimpenda Yesu, naye baba yake akanipenda, naye Yesu akanipenda na akajidhihirisha kwa ulinzi kwangu. Sema amen. Zipo faida za kutambua wewe ni nani. Zipo faida za kumtambua Mungu ni nani kwako. Yesu ni nani kwako. Ajapohubiriwa ameponya wengine. Mwimbaji mmoja akasema na mimi leo nataka nione kwa macho. Kwa ufupi wamepona wengine ndio, lakini na mimi leo naomba nipone. Sema amen. Sema amen. Utakapotambua wewe ni nani, Mungu ni nani, na Mungu kwako ni nani, na anakuitaitaje Mungu, na wewe unamuita nani? Bwana apewe sifa. Kuna wakati hali inakuwa si hali, namuita mhukumu wa haki, shuka uniokoe. Sema amen. Lakini kuna wakati namuita baba. Sema amen. Kuna wakati namuita rafiki yangu. Haleluya. Kuna wakati namuita mlezi pamoja nami, njoo tusaidiane ulezi, maana ndiye mume wa wajane. Bwana apewe sifa. Wewe unamuitaje Mungu? Wewe unamuitaje Mungu? Tunataka kubarikiwa, safi. Hiyo ni sehemu yetu. Lakini Mungu mnaitanaje? Je, unatambua wewe ni nani katika nyumba ya Bwana? Je, unatambua Mungu ukisimama mbele zake kuomba? Je, unajitambua wewe ni nani? Unajiwakilisha wakilishaje mbele za Mungu kama mwana wa Mungu? Je, unajiwakilisha kama muombaji ama unajiwakilisha kama mrithi? Je, unajiwakilisha kama mtu ambaye ana title ya kuingia mbele ya kiti cha enzi ama ni ubishe uombe ruhusa ya kuingia? Wewe ni nani katika ufalme wa Bwana? Wewe Mungu akikutazama anakuita nani? Sema amen. Sema amen. Kuna watoto wawili, mzee mmoja alikuwa na watoto wawili na akawa na vijana hawa wawili amewalea, lakini ule mdogo akafika mahali akasikia hapana, japo tumelelewa vizuri, tumekomaa, tumekuwa, lakini ni wakati baba yangu anipe kilicho changu. Yaani alikaa akajitambua, akajua hapa hatutaishi milele na baba. Hapa ni wakati nipewe changu, nijue kama nitajua kumanage ama sijui kumanage. Bwana apewe sifa. Akaitisha kilicho chake. Baba hakusita, baba akampa. Lakini kuna vitu vitatu baba alibaki nazo mkononi. Alibaki na pete, alibaki na gauni na akabaki na sherehe. Maana alijua huyu amejitambua, ngoja aende kwanza akajitambue vizuri, atakaporudi atakuwa mwana halisi. Bwana apewe sifa. Na alipoenda akatumia alivyotumia, lakini kuna mahali alikaa akajiuliza swali ambalo ninapenda sana. Na sio mpendo, kama unafikanga mahali unajiuliza hilo swali. Akauliza, je, mimi ninateseka hapa wakati wafanyikazi wanakula na kunywa kwa baba yangu, yaani mimi ninaenda kwa baba yangu. Sema amen. Na hakwenda kama mtumwa. Alisema ninaenda kwa baba yangu nikamwambie nimekosa. Maana ninajua kwa baba yangu kuna huruma, kwa baba yangu kuna neema, kwa baba yangu kuna wokovu. Sema amen. Kwa baba Unatumika, yani unakuwa under utilized. Hautumiki kiasi kile unapaswa kutumika. Lakini ukijua wewe ni nani, kama ni mwimbaji ajitambue yeye ni nani, maana ni mimi ninawaleta watu mbele za Bwana, ni mimi ninamimina uwe utukufu wa Mungu ushuke mahali hapa, utakaa kama mwana wa Mungu. Usipojitambua ni ngumu sana hata kutunza njia zako na kukaa vizuri. Sema amen. Hapa anasema nami nitampenda na kujidhihirisha kwake, sitajificha kwake. Wewe ukitambua wewe ni nani mahali umesimamia, ujitambue, mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni utukufu wa Mungu, mimi ni nguvu za Mungu duniani, na mimi ni wa kukomesha kazi ya shetani, si wa kusaidia kazi ya shetani. Mungu atajidhihirisha kwako. Sema amen. Hautahitaji ukiumwa na kichwa uitane. Unasimama unasema mimi ni mwana wa Mungu na ni mrithi katika Kristo Yesu, na Yesu yuko ndani yangu na Baba yuko ndani yangu, na sina haki ya kuumwa, na kwa jina la Yesu ninakiri kupona. Utapona maana ushajitambua. Sema amen. Kutumika vibaya na shetani ni ngumu. Haleluya. Juzi mama mmoja akawa mgonjwa, aliandikwa kazi juzi, akapelekwa Kitui. Ya mwisho akawa na mimba. Sasa akifika Kitui mimba inaanza kutoka, akirudi Nairobi inapona, akifika Kitui inaanza, akirudi Nairobi inapona. Nikamwambia wewe, huyo shetani ninamkomesha, maana wewe ni mbarikiwa na mwana wa Mungu, na wewe kazi iko Kitui, na baraka zinaenda Kitui, na baraka na kazi zitakaa pamoja mpaka zikomae katika jina la Yesu. Sema amen. Ndipo akajitambua akajua ni nani. Hey, kumbe mimi ni mwana wa Mungu. Akaniambia Reverend Hasani, ngoja niombe. Hapana, siwezi nyang'anywa kazi juu ya mimba, na mimba sitanyang'anywa juu ya kazi. Zote zote zitakaa Kitui. Na sasa ya mama, jitambue. Shetani anaweza kukuchezea kama mchezo kasiko kazuri. Bwana apewe sifa. Maana hujajitambua. Sema amen. Kuna mtu mmoja ninampenda sana. Yaani huyu kijana hunitia moyo. Anaitwa Jonathan. Hebu tusome kidogo katika Samueli. First Samuel. Nitarukaruka tu kwa sababu ya muda. Samueli wa kwanza. Tumuone kijana mzuri ninayempenda sana. Samueli wa kwanza 14. Ninaanza mstari wa kwanza mpaka 12 alafu nirudi. First Samuel. Tuone kijana huyu ni nini alipitia na ni nini ilimfanya kushinda. Tambua wewe ni nani. Basi itakuwa siku moja ya kwamba Yonathani mwana wa Sauli akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na tuwavukie Wafilisti ngomeni pale ng'ambo ya pili. Walakini hakumwarifu babaye. Naye Sauli alikuwa akikaa katika upande wa mwisho wa Giba chini ya mkomamanga ulioko kwenye unga, na hao watu waliokuwa pamoja naye walipata watu 600. Turuke hapo tuteremke mstari wa 5. Hilo genge moja limesimama upande wa kaskazini mbele ya Mikmashi, na hilo la pili upande wa kusini mbele ya Geba. Basi Yonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya, na twende tukawavukie ngomeni hao wasiostahiliwa. Yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wingi au kwamba ni kwa wachache. Bwana apewe sifa. Yonathani, kuna adui wa Israeli ambao ni Wafilisti, na Yonathani anatambua ya kwamba kuna vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Na Yonathani akajua ya kwamba Wafilisti wanapanga vita kinyume na Waisraeli. Bwana apewe sifa. Lakini Yonathani, angalia mtu anayemjua Mungu jinsi anavyofanya. Amejua kuna vita, amejua babake anaandaa. Ukisoma hapo chini utaangalia, utakuta ya kwamba babake aliweka jeshi lingine kwake na akapatia Yonathani jeshi lingine, ili uendapo ukashindwa huko tutakusaidia, nasi tukilemewa pande hii utatusaidia. Bwana apewe sifa.
Lakini Jonathani akaambia mbeba silaha zake kwamba inuka twende tukawavamie Wafilisti. Na hatuwavamii kwa wingi wa watu, hapana. Tunawavamia maana huu mstari anasema ya kwamba hakuna sababu ya Mungu ya kumzuia Mungu asituokoe. Maana mimi ninamjua Mungu. Sema amen. Mungu wa Waisraeli ninamjua. Japo babake alikuwa Sauli, lakini yeye Jonathani alijijulisha na Mungu wa Israeli. Anamwambia twende tukawavamie. Na Biblia inasema nini hapo? Wakaingia wakaenda kuwavamia. Nakataa kusoma kwa sababu ya muda. Wakaingia wakaenda kuwavamia. Na walipowauliza tuje kwenu ama mtakuja, wakasema njoni. Maana waliwadharau wakaona ni wawili. Bwana apewe sifa. Lakini Jonathani alipofika hapo alisema sioni sababu ya Mungu kutokutuokoa. Si kwa sababu ya silaha tunashinda, si kwa sababu ya wingi wa watu tunashinda, lakini ni kwa sababu ya kumjua Mungu. Piga vita vyetu ni yeye, apiganaye ni yeye, si sisi. Anasema Mungu atatutendea kazi. Yangu ni kufika atende kazi. Yeye kutenda mimi. Bwana apewe sifa. Anasema Mungu twende, Mungu atatutendea hiyo kazi. Sisi tuendaye kupigana, sisi ni tufike uwanja wa vita na tujiwakilishe na Mungu wetu, naye Mungu atawaangamiza maadui. Biblia inasema hivi, ukiteremka hapo chini, wakaenda wakawaua watu 20, nusu ya uwanja wa eka ambao ng'ombe wangelima nusu siku, na wakarudi kimya. Baba yake anasikia makelele kule ya Wafilisti, anaona Wafilisti wakihangaika, anauliza kunaendelea nini katika kambi ya Wafilisti? Kumbe kuna mtu ajitambuaye kwamba yeye ana Mungu mshindi, ana Mungu apiganiaye Israeli, na Mungu hana sababu ya sisi kushindwa, Mungu hana sababu ya sisi kulemewa, maana hapigani na silaha, hapigani kwa wingi wa jeshi, lakini tutakapofika Mungu atatutendea hii kazi. Sema amen. Jonathani akaharibu jeshi la Wafilisti. Na hakumaliza hapo, akarudi tena mara ya pili, akamwambia twende, na wakaenda. Lakini babake anauliza ni nini kinaendelea kule? Ita jeshi lako lote uwasabue ni nani hayuko hapa. Akagundua ni Jonathani na mbeba silaha ndio hawako. Bwana apewe sifa. Lakini kulikuwa na kilio kwa Wafilisti kwa sababu ya mtu aliyetambua Mungu aliyembeba. Mtu aliyetambua si kwa nguvu zangu, mtu aliyetambua si kwa uwezo wangu, mtu aliyetambua si kwa maarifa yangu. Nitapita hapa hapa, nitapita kwa sababu kuna Mungu ndani yangu. Sema amen. Sema amen. Haleluya. Hebu nikusomee mstari tu alafu turuke. Wagalatia anasema hivi. Anasema hivi. Mstari anasema Wagalatia 4:16, nitaenda haraka tu. Anasema, je, nimekuwa adui wenu kwa sababu nawaambia yaliyo kweli? Hao wana shauku nanyi, lakini si kwa njia nzuri, bali wanataka kuwafungia nje ili kwamba ninyi mwaonee shauku. Navyo ni vizuri kuonea shauku katika neno njema siku zote, wala si wakati nikiwapo mimi pamoja nanyi tu. Vitoto vyangu ambavyo kwamba nawaonea uchungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Sema amen. Anasema hao wanawatamani si kwa sababu ulimwengu unataka kitu kizuri kwenu. Wafilisti hawakuwatamani Israeli kwa sababu walitaka vitu vizuri kwao. Waliwatamani wawatafune, wawahangaishe, wawaangamize. Sema amen. Sema amen. Lakini mtu aliyejitambua ana Mungu akajua kuna Mungu anayeniangalia, kuna Mungu anayenitia nguvu, kuna Mungu anipiganiaye. Aliweza kwenda, maana alitambua wale si kwa sababu wanatutamani watupe. Sema amen.
Tu na ni changamoto. Bwana apewe sifa. Wakati wewe unaona mama mwingine akienda hivi nyumbani na maleso na vitambaa kichwani, na wewe umekuja ibada mama, unasikiaje? Na kuna dada mmoja ambaye amechukua nafasi jioni, anaenda anatembea kwa street akinunua hawa dada makahaba, anawalipa, anawachukua, anawalipa, anawachukua. Mwisho kesho anawapeleka kanisani, anawafundisha neno la Mungu, wanaokoka, wanabaki kanisani. Kesho anarudi kwenda kuwinda. Amejitambua kwamba mimi ndiye wokovu wa wale watu wako nje. Sema amen. Kwamba siwezi furahia na kuna wadada wanahangaika usiku. Je, wewe umejitambua wewe ni nani katika ufalme wa Bwana? Wewe umejitambua Mungu ni nani kwako? Yesu akaishi na wanafunzi wake. Sitasoma, naomba usome wewe. Usome katika kitabu cha Yohana. Luka, soma Luka 24 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mwisho. Acha nikusomee Yohana. Yesu akawa amekaa na wanafunzi wake. Yesu akawapa hadithi ya mpaka mwisho wake utakavyokuwa. Akawaambia, nitashikwa, nitapigwa, nitateswa, nitasulubiwa, nitakufa, siku tatu nitafufuka kaburini, nami nitarudi kwa Baba. Haya ni mambo ambayo Yesu aliwaambia. Na si kwamba aliwaambia siku moja. Yesu alichukua siku za kutosha kuwafundisha wanafunzi wake nyakati zake za mwisho. Na si kwamba walikuwa mbali yakitukia yale aliyosema. Kwa hivyo yalitukia hatua na hatua na hatua. Lakini kinachonishangaza katika Luka ni kwamba wakati Yesu amefufuka, baada ya siku tatu Yesu kuwaondoka, hawangeweza kumtambua, hawangeweza kumjua. Hata kwa kumuona kwa sura hawangemjua, kwa kumsikia kwa sauti hawangeweza kumtambua. Wanaelekea Emausi, wanaulizana, je, wewe ni mgeni katika mji huu? Ujue habari zinazoendelea mji huu. Ujue Yesu alikuja na akahubiri na akapigwa na akazikwa na akafa na amefufuka leo. Na hata hivi twaenda kumngojea. Hawangemtambua Yesu. Je, wewe maana umekaa kanisani, umeokoka, umehubiriwa neno, unautambulishaje Mungu ndani yako? Je, unaitambua sauti yake? Na hao wanafunzi wanasema hivi katika First John, Yohana wa kwanza, First John 5, chapter 5. Nasoma mistari kidogo hapo juu alafu niruke kule mwisho. Anasema kila mtu aaminie kwamba Yesu ni Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye. Katika hili twajua kwamba, twajua hilo neno, yani twajua, si ati hatujui, tunajua. Twajua kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Si kwamba hatujui, tunajua. Bwana apewe sifa. Lakini mstari wa 18 anaambiwaje? Hii yote ni twajua. Hapo yote utaenda usome vizuri mpendwa. Wanasema vile wanavyomjua Yesu. Wanasema tunajua ya kwamba kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi. Hiyo pia tunajua hata na sisi, si ndio? Sio tunajua. Sisi hata sisi tunajua. Hapo kwa tunajua tuitike, si hata na sisi tunajua. Hapo tunajua. Tunajua ya kuwa sisi tu wana wa Mungu. Tunajua hilo. Na dunia yote pia hukaa katika yule muovu. Si tunajua? Bwana apewe sifa. Lakini anasemaje? Nasi twajua kwamba wana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Si pia tunajua? Si tunajua amekuja kwetu. Bwana apewe sifa. Na amejifunua kwetu. Sema amen. Na tumjue yeye kama Mungu wa kweli peke yake. Hiyo tunajua. Nasi tumo ndani yake aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Lakini mstari wa 21 unaweka swali. Watoto wadogo, jilindeni nafsi zenu na sanamu. Kusema. Huko juu tumeimba twajua. Bwana apewe sifa. Tunajua kwamba Yesu amekuja. Tunamjua kwamba ni mwana wa Mungu. Tunajua Mungu yuko ndani yake naye yuko ndani Wadogo, jilindeni na ibada za nini? Za sanamu. Kusema pamoja na kumjua Mungu bado mnaabudu sanamu. Pamoja na kumjua Mungu bado tunafanya yasiyo haki. Pamoja na kujua sheria za Bwana bado tuna upungufu. Na je, nikakwambia siku ile wewe utatambua. Mwambie mwenzako siku ile wewe utatambua. Maana si mambo ya kujua. Kujua tunajua. Tunamjua Yesu, ndiyo sababu tuko hapa. Tunamjua Mungu, ndiyo sababu tuko hapa. Lakini siku ile utamtambua ni nani kwako. Siku ile utatambua ushirika, umuhimu wa ushirika wako binafsi na Mungu. Siku ile utatambua ibada yako na Mungu inamaanisha nini. Siku ile utatambua nguvu za Mungu zilizo juu yako. Hautakaa kinyonge kinyonge tena, bali utasimama kwa ujasiri kama Jonathani alivyoingia, maana alimjua Mungu wa Israeli ni nani. Hakuogopa, hakungojea jeshi. Sema amen. Hakutishika. Si kwamba walikuwa na silaha nyingi, lakini kwa sababu alitambua Mungu ni nani ndani yake, si ndani yetu. Si Mungu wa Israeli ni nani kwa Waisraeli? Hapana. Jonathani alikuwa na ushirika na Mungu binafsi. Sema amen. Na huo ushirika ulimpa ujasiri wa kuingia katika maeneo ya Wafilisti na kuharibu. Daudi naye anasimama anasema, mimi ninakujia na jina la Bwana Mungu wa majeshi. Hata kama niko mdogo, lakini ninajua nguvu za Mungu zinasemaje. Ninaelewana na Mungu wa Waisraeli, na sikujii kwa silaha, na kujia kwa jina la Bwana, maana leo ninakuangusha. Si kwa sababu ya age yangu. Sema amen. Si kwa sababu ya kile unaona. Wacha hichi unaona. Na kujia kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi. Maana huyo Mungu ninamjua. Haitwi kushindwa, haitwi kulemewa, haitwi kuniacha. Atasimama nami. Jeshi lijapojipanga kinyume nami, mimi moyo wangu hautaogopa. Daudi anaimba, maana anasema mimi nimezungukwa na jeshi kubwa. Anasema nimezungukwa na simba na wanadamu midomo yao ni kama upanga na mikuki, lakini nitastarehe. Kwa nini nitastarehe katikati yao? Maana ninamjua ninayemwamini. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Ninamjua, namjua vizuri. Haitwi kuvunja moyo. Ukija na hali ya kuvunja moyo, ninajua wewe humjui ninayemjua, maana ninayemjua havunji moyo. Ukija na kuniudhi, ninajua wewe hauna habari na ninayemjua, maana ninayemjua haitwi kuvunja moyo. Sema amen. Na sitakupa muda, maana ninayemjua nina ushuhuda wake. Je, una ushuhuda wa Mungu unayemjua? Je, unamtambua Mungu? Siku ile wewe utatambua. Jonathani alitambua na akaokoa Israeli kwa vita vingi. Je, wewe unatambua? Unatambua Yesu ni nani kwako? Mungu ni nani kwako? Ama utakaa kama hao wanafunzi waliomsahau Yesu na siku tatu. Nani ako kaburini siku tatu na ushasahau? Nina miaka 9 sijasahau Chimega. Na I can narrate for you everything that happened. Kutoka aumwe, afe, aende mochari, atoke azikwe mpaka leo. 9 years. Lakini hawa siku 3 hawawezi mtambua Yesu. Siku 3 Petro anaambiwa amefufuka, anasema haya maneno yalifanyika upumbavu kwa masikio ya Petro. Ilhali alikuwa ameambiwa atafufuka. Ilikuwa ni kushangilia na kusema asante Mungu, maana yaliyoandikwa yametimia, lakini alikimbia kaburini kwenda kuangalia. Je, wewe unamtambua tambuaje Yesu? Unamtambua tambuaje Mungu katika maisha yako? Wacha kukaa tu katika, nimekwambia unaweza ishi katika wokovu huu ukaishi ukiendelea na ukasonga tu, ukiona kana kwamba unaendelea vizuri, lakini ukifika mwisho ndipo utagundua haujawahi tambua Mungu ni nani. Na ungelimtambua ile njia ungeshika na ile njia huko ni njia mbili tofauti. Ule uwepo wa Mungu unastahili kudhihirika ndani yako na ule uwepo unadhihirika sasa ni mambo mawili tofauti. Ujapotambua Mungu ni nani na ukamwacha Mungu atumike ndani yako, ukavikwa utukufu wa Mungu and Mmoja alifanya kitu nikashangaa. Tukiwa kazini, mimi ninafanya hospitali ya Kwale na niko theater kule kwa operation. Na tukiwa kazi, kipindi kingine kule nyuma alikuwahi kuja akaniambia mimi nina issue, nataka niolewe, sijaolewa, miaka imeenda imeenda, nimefika 35, nimeenda. Mimi na ni Muislamu, akaniambia mimi nimekuja uniombee, maana ninajua ukiniombea nitaolewa. Nikamwambia na wokovu, niombee kwanza, nikiokoka, nikiolewa, nikipata muujiza wangu nitaokoka. Hata juzi tuliulizana mambo ya wokovu. Maana baada ya mimi kuomba last year ndio niliomba mwisho wa mwaka na sikukumbuka. Yaani unajua ile kuna ile mtu anakujia maombi unamuombea na hiyo imeishia hapo. Si nimemuita Mungu. Kumbe alichumbiwa. Ana harusi hivi mwezi wa 9. Na akaja akaniambiaje juzi? Akaniambia mimi kuna mtu nimemwambia, kuna kijana amepagawa na mapepo. Nimemwambia siende kwa sheki, aje kwako umuombee. Maana wewe ukimuombea hiyo mapepo itaondoka. Na alikuwa mwanafunzi wa MTC, alikuwa anataka kujiua. Lakini niliporudi mimi nikakaa peke yangu theater, nikaingia mahali nilikuwa ninapumzika. Nikaangalia yale mambo yananisonga na kile kilio niko nacho. Na hapa kuna mtu ameitaniwa huko, ameambiwa njoo, kuna mtu anaweza kukuombea ukapona. Bwana apewe sifa. Nikacheka nikamuuliza Mungu, na si ni aibu mbele ya mbingu? Si ni aibu mbele ya mbingu? Wacha nikushuhudie yangu, maana sitaki kusema yako. Wacha nikushuhudie yangu. Nikamwambia Mungu, na si ni aibu? Maana mimi niko hapa nimenyauka, ninalia, ninalia, najiona mnyonge, najiona sina nguvu, lakini kumbe ulimwengu huu mwingine wanaona mtu ambaye anaweza ombea mtu wa mapepo yakatoka. Sema amen. Kesho yake kijana akaja, nikamweka chemba. Nikamhoji vizuri na nikamwambia maombi yangu nisiombe ukose kuamini, atakugeuka, heri uamini. Na akaamini. Tukaomba, mapepo yakaondoka toka hapo. Ni mzima. Bwana apewe sifa. Kumbe unajidharau maana hujui Mungu ni nani kwako. Jitambue leo ile nguvu ya Mungu umebeba. Sema amen. Ile nguvu ya Mungu umebeba. Kwangu mpaka Wasomali walilia nilipohama. Wasomali. Maana alikuwa ananiambia jirani, jirani njoo. Hapana enda sana, lala hapa siku moja, enda rudi, lala siku moja, enda. Nashindwa nyumba ni yangu, mbona nalazimu nilale ndani? Mimi nimeenda huduma wiki 2. Na nikirudi silali ndani, naenda kulala kazini, maana nafanya 24 hours kwa wiki 2, alafu ninaondoka wiki 2. Lakini baadaye ndio nilikuja kutambua ya kwamba kumbe uwepo wako kwa hiyo plot mpendwa unafanya watu walale. Wakati wewe unajiona mnyonge, wakati wewe hujatambua zile nguvu uko nazo, kumbe katika kijiji chako wanajua wakikukosa kuna kunyongwa. Mpendwa, jitambue leo wewe ni nani. Tambua Mungu aliye ndani yako. Tambua nguvu za Mungu zilizo ndani yako. Jifahamu wewe ni nani. Kanyaga kama mwana wa Mungu na ujasiri wako ukadhihirike, maana amesema nikimpenda nitajidhihirisha kwake. Sema amen. Nitajidhihirisha kwake. Je, wewe ni nani? Wewe ni nani kwa Bwana? Na Mungu wako unamjua jua vipi? Mungu awabariki.